Chico Ushindi wa Kubanza ndio jina ambalo linatajwa zaidi kwa sasa nchini Tanzania. Wanasema jiwe walilolikataa washi hatimaye limekuwa jiwe kuu, na hiki ndicho ambacho kimejitokeza kwenye mchezo wa jana baada ya Chico Ushindi kufunga bao la pili katika michezo miwili mfululizo ya ligi kuu ya kandanda ya NBC Tanzania Bara. Na hapa ni Kawe Ukwamani, Dar es Salaam, mahala ambapo Mpenja TV tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kile ambacho kimejitokeza katika magazeti ya michezo siku ya leo, kurasa za mbele. Ni nini hasa ambacho kimepewa uzito mkubwa zaidi? Tutatazama hapa na wadau wa michezo ambao wako kijiweni wanasoma na kuangalia vichwa vya habari, nini hasa vimeweza kuandika asubuhi ya leo. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera hapo ni Galvas John. Nakumbuka tunao K4S Security, mabingwa wa masuala ya ulinzi, ndio ambao wanatupa nguvu kubwa, bila kuwasahau Mapembe Lokago pia na wenyewe wanatupa nguvu kubwa. Hawa bwana ni miamba kweli kweli, wanasafirisha mizigo yao kutokea China kuja Tanzania. Kwa hiyo ukihitaji huduma wanafanya kazi na wao. Naye mwamba hapa atatuambia ni timu gani, na ndugu yangu mwingine hapa. Vile vile wapo wengine wengi ambao wanasoma magazeti hapa, tutashirikiana nao wote kwa pamoja. Bana, shwari kama kawaida.
Ah, fresh bro. Kama kawa.
Wewe bana unaitwa nani?
Naitwa Sharifu.
Sharif.
Naam.
We Simba Yanga?
Mi Yanga.
Mwananchi kweli kweli.
Dam dam.
Bana, hivi wewe taarifa gani ambayo umeisikia asubuhi hii imekugusa sana?
Kwa taarifa hii asubuhi nimesikia kutokana na
Kutembeza kombe.
kutembeza kombe kimtaani. Nimefurahishwa sana.
Hem, twende bana, tusomee hapa.
Sababu ni tukio la kwanza.
Tukio la kwanza hilo.
Tukio la kwanza kwa Tanzania kutengeneza gari kama hilo.
Hatari. Gari ile bana nimeiona bana mtandaoni bana.
Ndio.
Mimi mwenyewe sijai kuiona.
Haijawahi kutokea. Hizo ni nchi za wenzetu huko Ulaya. Ndio wanatengeneza hivi vitu.
Kwa hiyo mnatupeleka Ulaya kidogo.
Tutapeleka Ulaya.
Basi twende kazi bana. Tusomee Mwanaspoti wanasemaje hapa.
Hapa Mwanaspoti Benard Morrison apewa mazoezi Yanga. Hapa ubingwa
Mabingwa. Mabingwa.
mabingwa wa Premium.
Wapi?
Hapa. Saruti Ifa, Sauti Ife, Chico Ushindi.
Balaa.
Balaa sana.
Ndio ameandika hivyo. Bwana Morrison hapo taarifa inasema kama mambo ya mazoezi, oh, hapo vipi Morrison bwana?
Swala la Morrison hilo liko sahihi. Sembuse Simba wanambania bania kutokana na nini? Wanamkataba naye. Lakini sawa, hatukatai nani Morrison bado ana mkataba na Simba. Lakini Morrison sawa kwenda Yanga liko sahihi.
Kwa hiyo unamkaribisha?
Namkaribisha karibu sana.
Utamweza?
Vizuri.
Kwani unafikiri kwa nini kumekuwa na kama kuna kaugumu hivi?
Ugumu wa pale kutokana na yeye Simba wanamhitaji. Simba wanamhitaji wabaki naye kama mchezaji wao. Pia na Yanga wanamhitaji kama mchezaji kutokana na uzuri wake yule kimataifa ni mzuri sana. Ni mzuri sana, ni winga mzuri sana.
Kumbe kule.
Anajua mpira
Kwa hiyo ile moyo kama unauma hivi.
sana sana.
Sawa.
Asababisha, yani yeye ndo alisababisha mpaka Simba kafikia kule kwenye hatua makundi.
Sawa, shukrani.
Asante sana.
Sawa, endelea kubaki, usiondoke. Bana vipi? Shwari?
Shwari, vipi mzee?
Uko vizuri bwana?
Niko vizuri.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel Peleka.
Wewe shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Simba.
SpotiXtra hapa bwana, tusomee bwana habari au gari inakutisha hivi?
Hamna gari, haiwezi kunitisha gari. Hivi vitu vya kawaida.
Umeiona lakini? Mara ya mwisho uliona wapi?
Mara mwisho kwa Tanzania labda bado sijaliona, lakini kwa mambo kama haya kwa Simba vitu vya kawaida.
Sasa mbona hamjafanya miaka minne? Miaka minne si hamjafanya, wewe unasema
Sio lazima tuende nao, sio lazima twende nao sawa. Hata wao wenyewe hawakwenda mlengo wetu sisi. Wao nao wameenda kimlengo wao, kwa sababu kila mtu anapofanya kitu unafanya kwa jinsi wewe unavyoweza. Huwezi kumuiga mtu kwa sababu yeye amefanya vile na sisi tufanye hivi. Wao Yanga wamefanya kama Yanga na Simba tunafanya kama Simba.
Sawa sawa.
Unaelewa?
Twende kazi bwana, tusomee SpotiXtra wanasemaje hapa?
Yanga FC yamficha kiungo mpya wa Simba. Kocha mpya wa Simba atua da. Haijawahi kutokea. Yanga yatumia gari la Real Madrid kubeba kombe. Bilioni 1 kumng'oa Feitoto Yanga. Simba wana jambo lao leo. Yanga yaichapa Polisi Tanzania.
Kwa hiyo bwana Yanga anatumia gari la Madrid.
Yes, ndio hapo walivyoandika, sio kwamba natoa mimi maneno yangu. Yanga watatumia gari la Real Madrid kubeba kombe.
Wewe unasemaje? Hii kubwa au ndogo?
Ya kawaida. Sio Kawaida, sio kawaida sana, ni kawaida.
Ya kawaida sana au kawaida?
Unaelewa?
Ile gari bwana, hilo gari kubwa.
Msogea bwana.
Gari kubwa hilo. Hilo gari na Real Madrid halipishani.
Real Madrid, sasa ile gari ni la Yanga la Real Madrid.
Hilo gari la Yanga na Real Madrid halina utofauti.
Hebu nisomee hapo.
Wapi?
Labda mwandishi kakosea, nisomee hapo.
Hajakosea.
Hapo chini umeandikaje? Yanga watumia gari la Real Madrid kubeba kombe.
Real Madrid.
Maana sio gari la Yanga.
Sikiliza sasa. Atakuwa alikosea mwandishi kidogo.
Sio gari la Yanga hili. Hawakuandika gari la Yanga, ila Yanga wanatumia gari la Real Madrid.
Nisikilize, wametumia kama mfumo wa gari ya Real Madrid.
Maana nini? Lazima
Yaani inafanana.
Umeelewa? Wamenafanana, ni mfumo.
Tena ukweli wa maandishi.
Bana, vipi bana ndugu yangu, vipi? Sasa tumetazama kile ambacho kimeandikwa hapa kwenye vichwa vya habari vya magazeti. Wapo wengine ambao wanatazama pia. Bwana ndugu yangu, sogea kwa hapa kidogo ili walau tupate na wewe maoni yako juu ya yale ambayo yameandikwa. Kwema?
Wema.
Wewe unaitwa nani bwana?
Ndimbo.
Bwana vipi, chuma umekiona hiki?
Chuma gani?
Hii bwana Yanga wananchi hao bwana ndo wana
Haya ni magazeti tu yamepamba. Sio kama ni chuma cha kutisha kwamba hapo watu wa Msimbazi labda watishike kuhusu na hili jambo lao wanalotaka kulifanya, lakini hili ni basi tu la kawaida amelipamba kuonyesha kwamba jambo kubwa, lakini sio, ni vitu vya kawaida tu.
Mbona sasa wanasema eti mnyama hajawahi kutumia hiyo?
Mnyama hajawahi kutumia kitu gani? Kati kama mabasi makubwa alianza kutumia ni mnyama. Kati ya Simba na Yanga mnyama ndio ameanza kutumia basi kubwa.
Kwa hiyo wanayofanya mshafanya.
Yanayofanya sisi tushayafanya. Yaani kama anafanya marudio tu.
Tusikia
Yaani basi unavyoliona hili ndio lile lile la Yanga, mjaribu kulinani tu kulipamba tu inaonekana kama la Real Madrid, hakuna. Yaani hivi vitu hivi kama ni marudio.
hata
Hata kama wakichukua ubingwa hawajafungwa hata mechi moja. Simba tushafanya hivyo vitu kipindi Patrick Phiri yupo pale Msimbazi. Tushafanya hivyo vitu. Kwa hiyo vitu vinakuwa vya marudio tu. Hamna kitu kipya.
rudia.
Yanga watakuwa narudia. Azamu washafanya, Simba washafanya hivyo vitu. Unaelewa? Kama Yanga anafanya hivyo vitu ni marudio, maana kwamba hakuna kitu kipya.
Shukrani.
Shukrani, nashukuru.
Sawa, na mimi nitaendelea kuzungumza na wengine wengi ambao wako hapa wanajaribu kusoma vichwa vya habari vya magazeti. Tutaangalia namna ya kuwapata, maanake inaweza isiwe rahisi sana. Gavas, vipi, unanipata vizuri bana? Mzee wangu kwema?
Salama.
Vizuri?
Sijambo.
Mambo yanakwendaje?
Ah, poa.
Umemsikia Chico Ushindi?
Naam.
Chico Ushindi umemsikia?
Chico Ushindi ni nani?
Wakubanza.
Ah, simjui.
Umjui? Wewe Yanga Simba?
Mimi Chimba.
Simba. Ile gari la ubingwa la Yanga umeliona ile mzee wangu?
Eh?
Ile gari la kubebea kombe la Yanga umeliona?
Ndio mimi mwenyewe Yanga hapo.
Eh?
Eh.
Wewe mwenyewe Yanga? Ah, mbona umesema Simba?
Damu damu bwana Yanga.
Ah. Kwa hiyo ili mtatembea nalo mjini hapa.
Hapa eh? Eh.
Unataka kusimamisha nchi.
Eh. Naam.
Mzee kadondosha mpaka hela.
Si watu wa Simba tuna roho nzuri.
Eh?
Eh.
Hebu sogea basi usikie mtu wa Simba.
Ya?
Basi kuna jambo la Simba hapa, wanasema kocha mpya ametua hapa. Unaona hii?
Sisi hatuna ushamba kama wa Yanga.
Kocha mpya atua da.
Ndio hatuna ushamba kama wa Yanga sisi. Hatuna ushamba kama wa Yanga. Yanga ni washamba.
Washamba wa nini?
Yaani kama amechukua kombe la dunia, misimu minne sio masiara, lazima ashangilie.
Ah.
Mtoto anaenda hadi shule, Yanga ni washamba.
Kwa ubingwa jambo gani?
Ndio maana Manara akakwambia hivi viongozi wa Yanga mambungumbungu. Baba yake na mama yake, baba yake na Kikwete kidogo wenye akili, baba yake mambungumbungu. Wa Yanga akili hawana, washamba.
Mambungu anakuwa. Ila nao kumbuke. Bana umesikia maneno haya. Bana mzee wangu kwema bana. Sogea hapa kidogo tuongee na wewe kidogo. Kidogo tu kwa hapa ili tuweze kupata vizuri. Hapa yes. Mzee wangu vipi bwana kwema?
Ah, kwema.
Unaitwa nani? Sogea kwa hivi kidogo.
Mimi naitwa Madaraka Nguvu Mali.
Wewe Simba Yanga?
Mimi Yanga.
Wewe Yanga. Hapa Mwanaspoti SpotiXtra. Ulikuwa unapitia pitia pale. Habari gani imekugusa zaidi kwenye magazeti ya leo?
Hapo zimenigusa hizo za Morrison BM3 kupewa mazoezi maalum.
Aish.
Hiyo umeipenda hiyo.
Kwa sababu hicho ni hilo jembe hilo.
Kwa kumbe ilivyoondoka ilikuwa ni maumivu kweli kweli.
Alituumiza na tuliumia. Sasa amerudi nyumbani fresh sasa. Wataumia wao sasa.
Zamzam.
Zamzam.
Ili gari la ubingwa vipi? Maana wewe mzee wangu umri kidogo chumvi kidogo umeila. Ulishakuona gari kama hili kwenye kusherehekea ubingwa?
Ndio dalili, na hizi ni mwanzo tu, hizi ni mvua za rasharasha tu hizi za mwanzo. Huu ndio mwanzo.
Zamani huko umeshakuliona kama hili?
Hatujapata kuliona chini hapa hivi.
Kwa mnalianzisha, mnaleta kwa mara ya kwanza.
Tunalianzisha kwa mara ya kwanza na ndio mwanzo mwema naona hicho.
Shukrani.
Asante sana.
Eh bana, hem sogea hapa. Sogea, sogea. Vipi shwari?
Swali.
Umesema bingwa?
Bingwa mara 28 hajawahi kufika robo finali kama bingwa. Sasa anajisikia nini? Mimi bingwa mara 21 nimefika kama bingwa mara 3.
Kweli?
Kweli?
Kweli bwana?
Kweli. Bingwa mara 28 si ndio?
Wenyewe wamekubali?
Hajawahi kufika robo finali. Kama bingwa tofauti na miaka ile. Na yeye kwa hiyo kama bingwa. Ndo alifika.
Kumbe hapo ndo nawabania. Bwana, hii gari vipi la wananchi?
Hii gari kawaida tu hili. Gari kawaida tu. So unajua sisi waandishi wetu wa Kibongo. Yaani wanakuwa na tabia ya kunini? Ya kupanga vitu. Kupotosha ujinga.
Na nini na hii ya Morrison hivi?
Morrison. Yaani viongozi wa Yanga wakimsajili Morrison watakuwa wadhaifu kwa mchezaji.
Anasema amepewa mazoezi maalum huko Yanga.
Yaani wakimsajili watakuwa wanaonyesha udhaifu kwa Morrison. Mtu akufikisha FIFA, akufikisha CAF, alafu unamsajili wa nini?
Mbona nasikia eti kule mmegoma kutoa ile nini ile? Ile release letter ile.
Maana mchezaji ndio ile timu yao inayomtaka ijaleta barua. Ijaleta barua, sisi tunaongea nini na mchezaji wenu huyu mchezaji wa Simba baada na mkataba. Kwa hiyo wana ruhusa ya kufanya nini? Kumzuia mpaka walete barua timu inayomtaka waongee.
Wakileta mtawapa.
Tunawapa sio watu wa nini? Sio tumeshaongea. Tumeshamwagaga bwana sisi. Tunamtakia maisha marefu, maisha mazuri ya nini? Ya kisoka. Hatuna shida naye sisi.
Shukrani.
Shukrani.
Bana sawa, hao ni baadhi ya mashabiki ambao wamejaribu kugusa kile ambacho kimeandikwa hapa kwenye magazeti ya leo. Kombe jipya?
Lina raha yake.
Umesema?
Kombe jipya lina raha yake.
Umemaanisha nini?
Manake kombe limetengenezwa upya, sio lile la kila siku, lina raha yake. Lazima watu mfurahi.
Ala.
Lazima wanayanga wafurahi.
Mimi nakushukuru.
Kila kitu kipya.
Sawa, Gavas, bana tumalize. Kwa hiyo hayo ndio yale ambayo makubwa yamepewa nafasi kubwa zaidi kwenye magazeti ya leo, lakini nijaribu kukupitisha kidogo tu kwenye habari za michezo kimataifa. Mwanaspoti wanasema nyuma vitano, Ten Hag ataja mastaa watakaombeba United. Unaweza ukapata habari hii kiundani ukichukua nakala ya gazeti la Mwanaspoti na gazeti la SpotiXtra wenyewe wanasema Fabio amtaja Saka na Smith Rowe Arsenal, na wanasema Man U yafuata striker Porto, Mane afichua alivyoondoka Liverpool, Chelsea yakubali Lukaku kwenda Inter. Kwa hiyo hiyo ni habari nyingine za kimataifa ambazo zimepewa uzito wa juu, na ukihitaji kuweza kuzisoma kiundani zaidi pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti na SpotiXtra. Kumbuka Mpenja TV inapewa nguvu kubwa na K4S Security. Hawa ni mabingwa wa masuala ya kiulinzi nchini Tanzania. Ukihitaji ulinzi binafsi maarufu zaidi kama bodyguard, ulinzi wa kampuni ama kwenye safari yako, basi unaweza kuwaona. Wanapatikana Instagram kama K4S Security. Unao vile vile Mapembe Lokago. Hawa ni mabingwa wa kuweza kusafirisha mizigo kutokea China na kuja Tanzania. Kwa hiyo ukihitaji kuweza kusafirisha mzigo wako ufike kwa wakati na kwa usalama, waamini Mapembe Lokago. Na vile vile tunao Josen Traders, hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi nchini Tanzania. Wanapatikana Kariakoo, wanapatikana Dar es Salaam, maeneo ya Buguruni Chama pale. Na kizuri kutoka kwao ni kwamba wanatoa nafasi ya kwa mteja kuweza kuwekeza kidogo kidogo, na ukikamilisha ndani ya miezi mitatu kuwekeza kwenye akaunti ya kampuni, basi wenyewe wanakupatia mzigo wako na usafiri bure kabisa, iwe ni Dar es Salaam, Ama nje ya Dar es Salaam. Tunao vile vile Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vya aina zote, iwe vile vya ofisini, iwe raba kali. Wanapatikana mtaa wa Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam, jirani na Big Bonny Sheri. Vile vile tunao pia Vunja Bei. Hawa ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons pamoja na Mnyama Simba. Maduka ya Vunja Bei yanapatikana Tanzania nzima. Na vile vile kumbuka, achilia mbali Vunja Bei, tunao GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon. Hii ni Mpenja TV. Tumeyasoma magazeti moja kwa moja kutokea Kawe, Ukwamani, Dar es Salaam, Tanzania. Tunazungumza michezo, nyuma ya kamera ni Galvas John.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in!